Hata mututishe kwa njia gani? Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, huu ndio ujumbe wa Rais Uhuru Kenyatta kwa kundi haramu la Al-Shabaab. Katika maombi ya kitaifa kuwakumbuka waathiriwa wa shambulizi la Westgate, viongozi wa kidini pia waliwasuta wale ambao wanaotekeleza uovu kwa kisingizio cha dini.
Rais Kenyatta pia alisema tume ya uchunguzi itabuniwa kutegua kitendawili cha iwapo kulikuwa na ulegevu katika vyombo vya usalama uliotoa nafasi kwa magaidi kupanga na kutekeleza shambulizi lililosababisha maafa ya Wakenya 67.
नस्लों के।
Ilikuwa ni maombi ya pamoja kuwakumbuka waliouawa katika shambulizi la kigaidi la Westgate. Ni maombi ambayo pia ilianika wazi hisia za wengi kwamba waliotekeleza uovu huo wa Westgate kusudi yao haikuzaa matunda.
Terrorism has no religion. Islam is not terrorism, and neither is terrorism Islam. Islam simply means peace, submission to the will of Allah. Mwenyezi Mungu anatuambia, if you take one soul, one innocent life bila sababu yeyote, ni sawa na kuondosha umma mzima katika ulimwengu.
And we thank Kenyans for refusing to be drawn into the lie that there is a religious war, because indeed there is none.
Kuwa ugaidi uliofanywa wa Kenya Westgate unahusishwa na kuwepo kwa wanajeshi wa Kenya Somalia haikumpita rais, na katika taarifa kali akawasuta Al-Shabaab akisema kuwa uovu wao hautalegeza azma ya Kenya nchini Somalia.
And I want to be categorically clear. We will stay there until they bring order in their nation. We will not be intimidated. We will not be cowed. If their desire is for Kenya to pull out of Somalia, my friends, all they need to do is what they should have done 20 years ago, which is put their house in order, and Kenya will come back to Kenya.
Kuwa vyombo vya usalama vimewekwa katika mizani kuhusiana iwapo vililegea katika kuepusha mauaji ya Wakenya 67, rais pia alikuwa mwepesi kusema mianya yote ya usalama itachunguzwa.
Adui akikija ndani ya boma, tunaungana pamoja. Aka huyu adui ameingia mpaka kwa bedroom na akaanza kuua watu wetu, anaoa watoto, kina mama, hata na wazee bila sababu. Tumeona vioja na tukasema, mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta kasema tutasimama pamoja.
Imekuwa ni maombi maalum ambayo dhamira yake kuu ilikuwa ni kuwafariji walioaga dunia katika shambulizi la jumba la Westgate, na hii leo kauli mbiu ilikuwa ni umoja na amani kati ya Wakenya. Hussein Mohamed, KTN leo katika jumba la mikutano KICC, Nairobi.